When I finish my studies, I will become a pilot in future.
Elizabeth Ayebare huyu akisema ndoto yake ni kwamba siku za usoni awe rubani. Binti huyu mwenye umri wa miaka 14 ana ualbino, jambo ambalo nusura likatishe ndoto yake kwa kuwa shule aliyokuwa anasoma ilidai kuwa haiwezi kumsajili kutokana na ualbino. Scovian Simenta ni mama mzazi wa Elizabeth.
Omwana wangye Liz nkamuzaara aine mbwenu barabeeta abaana b'omubiri, kwonka mukukura kweye akaba atiine ebizibu biri aho by'amaani.
Mwanangu Elizabeth alipozaliwa alibainika kuwa na hali ya ualbino. Wakati anakuwa hakuwa na changamoto nyingi.
Yatandika kwega nursery yaagimara, yatandika primary, kwonka kuyahikire mu kyakataano twayenda kumuta mu boarding, naho niho yaatungiire obuzibu, ishomero ryamara kwanga ngu tirikabaasa kutwara abaana bari batiine kubaraaza, ngu barabatiina ngu barabaasa kugira nk'ekizibu eki baakoraki, eki baatunga.
Alianza shule ya chekechea, akahitimu na kisha akajiunga na shule ya msingi ya kutwa. Akiwa darasa la 5 akataka kujiunga na shule ya msingi ya bweni. Hapo sasa ndipo changamoto nyingi zikaanza. Msimamizi wa shule alikataa kumsajili shule ya bweni akidai kuwa hawawezi kuhudumia mtoto mwenye ualbino. Walihofia kuwa jambo lolote linaweza kumpata mtoto huyo mwenye ualbino na washindwe kumhudumia.
Kwa mujibu wa video ya ofisi ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu, kitendo hicho cha kukataa kumsajili kwa madai kuwa hawawezi kumhudumia kilitangazwa na Kamisheni ya Uganda ya Fursa Sawa kwa Wote kama ubaguzi na ukiukwaji wa haki za binadamu. Joel Cox Ojuko ni kamishna wa tume hiyo na anafafanua akisema,
The school authority admitted their liability. It was also acknowledged that this child had suffered from trauma, and she had a psychological unrest.
mamlaka ya shule ilikiri kosa. Hali kadhalika ilikubalika kuwa huyu mtoto alipata kiwewe na aliathirika kisaikolojia, na kutokana na hilo alilipwa fidia ya kifedha.
Some pecuniary payments were made to this child. She was paid compensation.
Baada ya hapo Elizabeth aliandikishwa katika shule mpya, na katika video anaonekana amevalia sare ya shule ya fulana ya manjano na sketi nyeusi, na kisha anafunguka akisema,
Children with albinism should not be isolated and should be treated like other children.
Watoto wenye ualbino hawapaswi kutengwa. Wanapaswa kuhudumiwa kama watoto wengine.
serikali ya Uganda katika sheria iliyopitishwa mwaka 2020 ilitambua ualbino kuwa ni ulemavu, suala ambalo harakati zake zilihusisha pia ofisi ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu. Ofisi hiyo pia inahusisha wadau wengine katika kutatua swala la hadhi ya ulemavu. Robert Kochane ni mwakilishi wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu nchini Uganda na anasema,
We advocate for the realization of reasonable accommodations as provided for under the CRPD, and also for persons with albinism in particular, empowering them to advance their own rights in partnership with other interested actors, and for sunscreens, for example, and sensitizing the people on what a person with albinism is, try to find and dissipate myths and misconceptions about albinism, and also ensure that the right to health is respected.
Tunafanya uchechemuzi wa utambuzi na ujumuishaji kwa mujibu wa mkataba wa Umoja wa Mataifa wa haki za watu wenye ulemavu CRPD, na hususan kwa watu wenye ualbino, kuwajengea uwezo ili wasongeshe haki zao kwa ubia na watu wengine, kuwapatia mfano mafuta kupaka kwenye ngozi kuzuia jua, na pia kuelimisha watu kuhusu watu wenye ualbino kama njia ya kuzielewa na kuzitokomeza fikra potofu kuhusu watu wenye ualbino, na vilevile kuhakikisha haki zao kuhusu afya zinaheshimiwa.
sasa nuru inazidi kuangazia watu wenye ualbino nchini Uganda, na Olive Namutebi, mkurugenzi wa chama cha watu wenye ualbino Uganda, anasema sheria iliyopitishwa Uganda ni hatua ya kihistoria na inapaswa kushangiliwa. Na zaidi ya yote,
Today we celebrate that we are part of the Disability Act.
leo tunafurahia kwamba na sisi ni sehemu ya sheria kuhusu watu wenye ulemavu.
It didn't come easy. It came with support from partners like UN Human Rights and other partners that support us like Uganda Human Rights Commission and many others.
Haikupatikana kwa urahisi, ni kwa kupitia wadau kama ofisi ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu na wengine kama Kamisheni ya Uganda ya Fursa Sawa kwa Wote na wengine wengi.
Through them, we have really doors open to us.
Kupitia wao tumeona milango inafunguka. Serikali inaridhia kama nyaraka yake yenyewe.
Government has endorsed it as its own paper.
Kwa hiyo kwetu sisi tunatambua kuwa serikali itakuwa na mipango kuhusu sisi.
So for us, we know that we are going to be planned for by the government.
Hiyo ni hatua kubwa sana kwetu.
So that is one huge milestone that we have.
Na video inamalizikia mtoto Elizabeth akiwa anabembea huku akitabasamu, akiwa na matumaini kuwa sasa ndoto yake ya kuwa rubani itatimia.